Wananchi wametakiwa kujiandaa vyema kwa ajili ya zoezi la sensa linalotarajiwa kufanyika nchini ifikapo mwaka 2022 ili kusaidia kukua kwa maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Mwito huo umetolewa na kamisa mkuu wa sensa nchini, Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anna Makinda, wakati akihitimisha zoezi la sensa majaribio katika kijiji cha Bwisya kisiwani Ukara wilayani Ukerewe mkoani Mwanza. Sensa majaribio imefanyika katika vituo 13 nchi nzima na imehitimishwa katika kijiji cha Bwisya kisiwa cha Ukara wilayani Ukerewe.
Tunatafuta takwimu si kwa ajili ya Tanzania peke yake. Sisi tuko kwenye Umoja wa Mataifa, tupo ndani ya Umoja wa Mataifa. Sensa tunayofanya sisi inatumika hata kwenye Umoja wa Mataifa. Kuna swala zima maendeleo endelevu, wanazungumzia habari ya haki za watoto, haki za kina mama kuishi, haki za kupambana na umaskini. Watajua kabisa Tanzania tumepiga hatua ama hatujapiga hatua. Kwa hizo hizo, hata tukifika mahali kitongoji tulichofanya, wakifungua tu kompyuta popote duniani kitaonekana. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kuwekeza hapa, sio lazima mfate. Wanaingia kwenye ramani ya Tanzania, wanafungua kitongoji wanachotaka, wanaonekana na matatizo yao yanaonekana na changamoto zao zinaonekana. Kwa sensa ni muhimu sana kwa maendeleo. Ndugu zangu, mimi naamini kabisa nyewe mlivyochangamka hamtaacha zege lilale, mtafanyia kazi siku itakayofika. Ni maswali kirafiki kabisa, na zaidi ya hapo ni siri. Kama wameongea na nyumbani kwako, kwenye kaya yako, ni siri. Yule mkarani wetu yule hatakiwi kutoa taarifa hata kwangu kuhusu nyumba yoyote aliyokwenda kuuliza maswali. Akifanya hivyo ni kifungo, anafungwa kwa sababu anaapishwa kabla ya kufanya hii kazi.
Ndugu zangu, nitawaomba sana mpate maelekezo mazuri, na kazi najua mmeianza, na tunapokuja kufanya sensa ni kwa faida yenu, ili Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aseme pale Ukara watu wako mia kadhaa, niwapelekee maji, nipeleke shule, nipeleke zahanati, niwaletee miradi ya maendeleo, nione namna gani naweza kuleta maendeleo pale.
Faida zinazopatikana katika kushiriki zoezi la sensa, kwanza, zinasaidia kujua idadi ya watu au wakazi wa eneo husika. Pili, huduma zinazopaswa kutolewa kwenye eneo husika kulingana na idadi ya watu wenyewe. Tatu, kufuatia hali mbalimbali ya makundi ya watu ukizingatia hali ya watu wenye ulemavu, uhitaji wa huduma za kijamii kama vile shule, hospitali, huduma za maji. Hivyo basi inapelekea serikali kuharakisha maendeleo kwa watu wa eneo husika.
Wanaokwepa kuhesabiwa wanaathiri mipango ya nchi, kwa sababu hesabu yao haitaonekana, itakuwa nusu. Nilikuwa ninaomba wawe wazi, kwa sababu Tanzania imetuweka huru, kila kitu kilichopo na watu waliopo wote waonekane katika macho ya serikali na kupata huduma mbalimbali ambazo watakuwa wameweka mpango kuja kuhesabu, wameweka mpango wa serikali.
Asante sana Mheshimiwa Spika mstaafu, kuna jambo moja tu ambalo linataka kukera wana Ukara. Kwa ajili